Haya, mpenzi mtazamaji wa Djstv, kama nilivyokujuza mwanzo kwamba tunalifuatilia tukio hili la kuvunjwa kwa gari eneo ya Nungwi. So nimekutana na mhusika mwenyewe, atazungumza kiunaga ubaga kuhusu suala hili. Labda unaweza ukajitambulisha alafu ukatoa ufafanuzi kidogo. Kwanza pole sana kwa tukio hili.
Asante. Kwa naitwa Makame Ali Juma,
Ondoa mkono.
mkazi wa Nungwi. Jana nimepaki gari yangu usiku, lakini nakuja asubuhi tayari imeshavunjwa kioo cha pembeni. Kwa hiyo na wanasihi madereva wenzangu, hili suala naona linaendelea kwa Nungwi. Kwa hiyo tuweze kutafakari nini kifanyike, kwa sababu hili zoezi bado linaendelea. Nimekuwa hatuna usalama. Kama gari yangu mpya nimenunua, hata mwezi haijafika tayari imeshavunjwa, na kuna baadhi ya vitu wanatoa ndani. Kwa hiyo na wanasihi madereva wenzangu tujue nini cha kufanya, kwa sababu hatuna usalama na mali zetu. Juzi wiki iliyopita basi nyumbani kwangu umekuja kuvunjiwa dirisha, mtu alikuwa anataka kufungua mlango. Yote yanaendelea, matokeo mawili tofauti hayo.
Kwanza pole ndugu Makame, lakini tutataka kujua kwamba hao wezi ambao walivamia gari yako labda walitumia tekniki gani na walivunja kitu gani hadi kuingia ndani?
Mara nyingi wanakuwa wanakuja wanaangalia kioo cha mbele, kwa sababu hii ni Alphard inakuwa na kioo kidogo cha mbele mkono kulia. Ili hichi kioo kiko karibu na loki, wanavunja kioo hicho, anapenyeza mkono, anatoa loki ndani, anafungua gari, anatoa alichokusudia kutoa.
Kwa hiyo katika gari yako hakuna madhara yote, labda kwamba kuchukua kama betri ama radio ama kuna vitu vingine hivi?
Mimi nadhani walikuwa na mipango ya kutoa hivi betri au na redio, lakini kwa bahati nafikiri kama kuna mtu kaweza kuwagundua wakaenda mbio kwa kufanikiwa kutoa hivyo vitu. Isipokuwa kuna mkoba tu wameutoa, ilikuwa mna vitu vyangu tu vya kawaida. Hicho ndo walichochukua kwenye gari yangu.
Asante sana basi mpenzi mtazamaji wa Djstv, hili ni tukio la kusikitisha. Ndugu Makame, iPad yake imevunjwa na kutiwa hasara kubwa. Una maoni gani kupitia hili? Usikose kusubscribe page yetu ya YouTube, andika Djstv bila kuacha nafasi, ndo habari ya mjini.